Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, tuanze na taarifa ambapo sasa aliyekuwa naibu wa rais hapa nchini Kenya, namzungumzia Rigathi Gachagua, amepata tena pigo. Hii ni baada ya mahakama ya juu kuweza kupinga jaribio lake la kutaka mabadiliko kuhusiana na majaji ambao wataweza kusikiza kesi yake ambapo aliweza kung'olewa mamlakani. Kulingana na taarifa za kuaminika ni kwamba mahakama imeweza kukataa jaribio la Rigathi Gachagua la kutaka wale ambao ni majaji Freda Mugambi na yule ambaye ni Eric Ogola na Anthony Mrima kuweza kubadilishwa wasiweze kusikiza kesi ya Rigathi Gachagua. Lakini kulingana na taarifa ambazo tumeweza kupokea ndani ya Bambika Media 254 ni kwamba mahakama sasa imeamua kwamba hao majaji ndio wataendelea kusikiza kesi ya Rigathi Gachagua, ambapo Rigathi Gachagua alisema kwamba majaji hao waliweza kuteuliwa kinyume cha sheria na kwa hivyo hawafai kuweza kusikiliza kesi yake. Lakini kulingana na taarifa ambazo tumepokea na tumefuatilia kwa undani ni kwamba sasa itakuwa vigumu sana kwa Rigathi Gachagua kuweza kushinda kesi hiyo, kwa sababu hao majaji ambao wameteuliwa ndio waliweza kusikiza kesi ya kuweza kumuondoa mamlakani, na kwa hivyo ni hao majaji ambao tena wataweza kusikiliza kesi yake iwapo aliweza kutolewa kisheria ama ni kinyume na sheria pale. Mtazamaji, la msingi hakikisha kwamba umesubscribe ndani ya Bambika Media 254 ili uweze kupata habari motomoto pindi zinapotukia. Kumbuka kwamba hii ni kesi ambayo Rigathi Gachagua anasubiri sana, kwa sababu hii ni kesi ambayo huenda ikamuokolea akaweza kuwania kiti cha urais hapa nchini Kenya, ama pia ni kesi ambayo huenda